Bwana, mchezo umetamatika kwa Taifa Stars kupoteza kwa goli moja ugenini. Niko na shabiki wa Simba lakini pia shabiki wa Taifa Stars, mwamba kweli kweli, GB 64. GB 64, kwanza mambo vipi?
E bwana, fresh kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Mambo yanakwenda.
Umeshuhudia mtanange wa Taifa Stars lakini pia DR Congo. Nataka kujua tathmini yako kama mchambuzi lakini pia kama shabiki wa Taifa Stars, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza quality ya wachezaji wa Kongo na quality ya wachezaji wa timu yetu ya taifa ni vitu viwili tofauti. Kikubwa tunampa kongole mwalimu, tunawapa kongole wachezaji wetu. Yaani wamejituma, wamejitahidi, kwa sababu kilichotumika pale sasa hivi ni zile kauli tatu ninazoziongeaga kwamba mpira wa sasa hivi hauhitaji talent sana. Mpira hauhitaji gharama, mpira hauhitaji nini, mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Ndio kitu ambacho walichoenda kukifanya wachezaji wa timu ya taifa. Walikuwa wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati na sometimes wanachezea mpira kwa wakati. Kwa hiyo wamecheza vizuri, na maana wachezaji wamechukua mbinu sawa bora kutoka kwa mwalimu, wameenda wamezitumia, kwa sababu kama isingelikuwa mwalimu hayuko vizuri kimbinu, ina maana leo tungekuwa tunachezea mvua ya magoli, kwa sababu wachezaji wa Kongo ukiangalia mle ndani, wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika, mimi nimemwona mle ndani Mayele na nani na Enoki Inonga ndio wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika. Wachezaji wote wanacheza nje ya Afrika hii. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tayari wana game exposure ya kucheza mpira barani Ulaya. Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja unaona hata game experience yao inakuwa tofauti na wachezaji wetu. Ukilinganisha sisi na Samatta, sawa, ndio mchezaji ambaye ametoka nje, umeelewa, anayecheza nje ya nini? Nje ya Afrika. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba wachezaji wetu wametumia uzoefu wa mashindano ya kimataifa tunaocheza haya ndani, ambao ni ya mashindano ya CAF. Sawa bwana, shirikisho pamoja na nini na klabu bingwa. Lakini kikubwa wachezaji wamejituma sana. Yaani wamejitoa. Matumizi tu ya nafasi ndio alofanya nini alokosekana na utengenezaji wa baadhi ya nafasi. Kwa sababu nafasi tulizotengeneza zilikuwa mbili, moja alitengeneza Mzize akaitia ndani, yule beki wao akawahi akaitoa ikawa kona. Umeelewa? Lakini kama angelikuwa na jicho zuri la kupiga vi nzuri, na maana ile mtu angefanya nini? Angefunga. Na nyingine alipata Samatta, Samatta alishindwa kumpa Mudathir haya amalize mechi, akataka apige mwenyewe, lakini mwisho wa siku huwezi ukamlaumu kwa sababu yule ni mchezaji mkubwa, anajua kabisa kwamba goli liko sehemu gani. Kwa hiyo ni vitu vya bahati mbaya. Wamejitahidi sana, wamejitoa, wameipambania taifa.
Mchezo unaofuata tarehe 15 unaiona Stars ikipata matokeo katika dimba la Mkapa?
Ubovu wetu na Kongo sisi ni mara nyingi unakuwa hapa nyumbani. Na ndo angalizo nalitoa kwa wachezaji wetu, wanatakiwa wasijidharau, wasiwadharau, sawa, wasidharau timu ya Kongo, kwa sababu Kongo huwa mara nyingi kwao huwa tunapataga sare. Lakini msimu wamefanya nini? Wametufunga. Lakini mimi naamini kwa sababu hii ni game changer sasa. Inatakiwa na sisi tubadilike, kwa sababu msimu wa mwaka jana nadhani tulitoa sare ya 1-1, goli alifunga Msuva. Umeelewa bwana? Na la kwao alifunga Bakambu. Kwa hiyo moja kwa moja tukaja hapa tumebweteka, tukasema Kongo tukawadharau kwamba tumetoa nao sare kwao, hapa tunakuja tunawafunga nyingi. Tukaujaza uwanja, hamasa zilikuwa kubwa. Mwisho wa siku hapa tukaja tukafanya nini? Tukaja tukafungwa goli 3-0 hapa. Kwa hiyo kikubwa tusiwadharau. Wachezaji wanatakiwa wajitoe, wajitume. Lakini kwa kikosi cha mwaka huu, kwa sababu kina wachezaji wadogo wenye umri mdogo na wanajua kupambana, basi mimi nadhani wataipambania timu.
Bwana, kumekuwa pia na maneno maneno, comment zimekuwa nyingi sana. Goli ambalo Stars ikafungwa leo wanamlaumu Clement Mzize bwana. Kwa upande wako vipi?
Ni masuala ya kimpira, ni masuala ya kimpira. Ile ni mistake kwa sababu ule mpira umemgonga, sio kwamba ameupiga. Angeupiga na mguu tungemlaumu. Lakini ule mpira kosa limefanyika kwa masenta beki wetu katika urukaji. Ina maana katika kuruka tulishindwa kuruka na ule jamaa, akapiga heda ule akawa anaingiza na anaingiza ndani. Ina maana ule mpira kama usingemgusa Mzize, ule mpira Alisalimu alikuwa anafanya nini? Anaudaka. Lakini Alisalimu anakuja kustuka, mpira tayari ushamgonga mbavuni Mzize, umefanya nini? Umeingia. Kwa ile ni swala la kimpira, ni kosa la kimpira. Kwa hiyo huwezi kumlaumu Mzize, hajajifunga. Ule mpira umemgonga. Kwa ile ni kama deflection tu. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu Mzize. Sababu ule kwanza bado ni kijana mdogo, bado kuna vitu anatakiwa afanye nini? Anatakiwa ajifunze. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Taifa Stars ambayo umeiona siku hii ya leo, ukiangalia na miaka mitatu minne iliyopita, kuna changes ambalo kama taifa tunaipata kwenye timu ya taifa?
Quiet difference. Unajua mimi ninachofurahia kwamba wachezaji wanaoitwa wana umri mdogo. Umeelewa? Pale umri mkubwa labda unaweza kumzungumzia nani? Mbwana Ali Samatta. Lakini wengi mle ndani ni wadogo, kwa hiyo bado wana uwezo tukawatumia hata miaka miwili mitatu mbele. Labda mtu ambaye kidogo naye umri wake unaelekea elekea kwenda ni Chabalala. Lakini walobakia kina Lusajo Mwaikenda bado ni wadogo. Mudathir haya naye umri wake Yuko kati kwa kati, miaka 27, 28 ndio umri wa mpira huu ambao ni wachezaji wenye experience kubwa. Lakini ukija kina Mzize, kina Kibu Denis, bado kina Saduni, bado watakuja watatumika sana. Changes ni kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi hata mpira yani unachezwa unauona timu inaanza nyuma, inapanda, inafanya nini, umeelewa? Kwa hiyo mi bado naona kabisa wachezaji wanazidi kuchukua experience. Timu hii kama italelewa hivi hivi itaendelea. Wakija kuongezwa na hawa watoto ambao waliocheza under 20, under 23 juzi wale wakashinda goli 7. Umeelewa bwana? Yule striker yule mtoto nani striker wa Simba, Valentino Mashaka. Bado mimi naona tutakuwa na timu bora sana kuelekea msimu wa 25 ambao kama tutafuzu tutaenda wapi? Tutaenda Morocco, na 27 ambao tunaiandaa sisi. 27 sana sana 27 tutakuwa na timu bora sana. Kama wachezaji wadogo wadogo wataendelea kutumika, kina Chasambi, kina Barua, kina Mzize wakiendelea kutumika, tunatakiwa tu keep morale. Lakini tusije tukamvunja nguvu Mzize eti kwa sababu leo mpira umemgonga limeingia golini tukasema tayari Mzize amefanya nini? Amejifunga. Kwa sababu mashabiki nao tunakuwa na vitu vya ajabu. Mimi naona tutakuwa na timu nzuri na iliyokuwa bora kabisa. Kikubwa ni kuisupport timu na hamasa ziwe za nguvu kuelekea mechi ya tarehe 15. Mimi naamini tunaweza tukawafanya chochote kwa sababu leo ukiangalia yani wa Kongo ni ile goli tumejifunga wenyewe. Ile mechi ilikuwa inaisha bila bila. Kwa hiyo ni mistake. Tumwamudu, tumecheza nao na tumepata nafasi karibuni tatu. Tumeshindwa kufanya nini kuzitumia. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona kabisa tumecheza vizuri.
Bwana, nafasi ya kocha mzawa, wengi mara ya kwanza walipiga kile tumezoea makocha wa kigeni. Una jicho lako linaoiona wapi timu ya taifa chini ya kocha mzawa?
Mimi ndio kitu ambacho kila siku napigizana kelele na Watanzania. Ifikie mahala tu tuthamini vya kwetu. Na nimewatolea mifano mingi. Nimewatolea mfano wa Mokwena, nimewatolea mfano wa Pison Mane. Leo Pison Mane ni kocha bora barani Afrika mpaka sasa. Pamoja kashaanza kufundisha mpira Afrika takriban sasa hivi ana msimu wa tatu si wa pili. Lakini bado ukitaja makocha bora watano lazima umtaje Pison Mane. Ukienda huyu Mokwena amechukua club na ni kombe la African Football League, ameenda kuipa Mamelodi Sundowns ambapo makocha wengi wa kigeni walishindwa. Ukienda Aliou Cisse, umeelewa bwana? Ni Msenegali, ni mchezaji wa Senegal, ni legend player wa nini? Wa timu ya taifa ya Senegal. Ameenda kuipa AFCON, makocha wa kigeni walishindwa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba yenyewe tumecheza finali 93 kwa sababu ya Abdalla Kibaden. Ni kocha mzawa, ni mchezaji wetu, umeelewa? Kwa hiyo na James Siang amepeleka Simba makundi 2003 anawatoa Zamalek. Ilikuwa mbola ya moto Zamalek, lakini inatolewa na James Siang, ni Mkenya. Kwa hiyo inafikia kipindi sasa hivi tuthamini vya kwetu. Kwa sababu hawa makocha wageni tunaowaleta bado still wanakuja kupata upinzani mkubwa na makocha ambao wanafanya nini? Wazawa. Kwa mfano kocha wetu wa Simba amepata upinzani mkubwa kutoka kwa Dodoma Jiji. Umeelewa? Kutoka kwa nani? Kwa Dodoma Jiji. Mpaka tunawafunga kwa tabu Dodoma Jiji. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ni nani yule? Si nani Maxime? Umeelewa bwana? Mgunda alipeleka timu Simba makundi smoothly kabisa, mechi zote nne kashinda. Ni kocha mzawa. Kwa hiyo ifike mahala sasa hivi tusamini vya kwetu. Wale watu waliokuwepo kwenye benchi la ufundi ni makocha wakubwa sana. Unapozungumzia Medi Morocco ni kocha mkubwa. Unapomzungumzia Mgunda ni kocha mkubwa. Unapozungumzia na Jamhuri Kihwelo ni kocha mkubwa. Ni makocha wakubwa afu ni wachezaji malegend, wamefanya vitu vingi sana ndani, wamefanya vitu bora ndani ya mpira wa nini wa Tanzania. Kwa hiyo ifike mahala tusamini vya kwetu. Haina haja ya kupoteza magharama makubwa. Hawa hawa wapewe stahiki zao, walipwe vizuri, wapewe nyumba zao waishi, wathaminiwe, wapewe mikataba mikubwa. Mimi nadhani watatupa kitu tu.
GB sina, nataka tumalize na hili hapa. Mchezo unaofuata tarehe 15, unatamani mabadiliko hasa katika kikosi cha Taifa Stars yafanyike eneo gani hasa ili tuweze kupata ushindi na hatimaye kufuzu?
Timu leo mwalimu ameipanga vizuri. Timu ameipanga vizuri, kikubwa wachezaji tu. Umeelewa, wachezaji sana sana mashabiki. Tunatakiwa tukaujaze uwanja ule ili tuwatetemeshe wa Kongo. Kwa sababu mashabiki wanasaidia wale wanapotuona sisi tumejaa uwanjani. Umeelewa? Mimi naamini kabisa ni morali zao zitakuwa zinafanya nini? Zina rise up, zinakuwa. Kwa hiyo wakishacheza kwa morali kubwa na mpira, mimi nimeshakwambia commitment, space na time. Commitment inapatikana na morali. Morali ndio siku zote inatengeneza commitment. Na commitment ikiwa ya hali ya juu, matumizi ya nafasi, utengenezaji wa nafasi, uzuiaji wa nafasi utakuwa ni mkubwa. Baka hawezi kukubali mtu apite wakati anajua mashabiki wangu wamekaa wapi, wamekaa juu. Umeelewa? Na TFF ikibidi hizi hamasa, hebu Ahmed Ally achukue awaite my influencer, atuite my influencer wake, tupige hamasa. Na Ally Kamwe aite my influencer wake wa Yanga, tupige hamasa. Alafu tuangalie nani zaidi kati ya watu wa Yanga na watu wa Ahmed Ally ambao ni wa Simba na watu wa Yanga ambao ni wa nani?
Ni wa Ally Kamwe. Uwanja ule si ushagawanywa, unajulikana Yanga upande wao upi, Simba upande wao upi. Ikiwezekana watu wa Simba tukae upande wetu, wa Yanga wakae upande wao, alafu tuangalie nani ataacha mapengo ili ule uwanja ujae.
Ila mkiingia uwanjani mnakuwa kitu kimoja.
Tukiingia uwanjani ni kitu kimoja, ila competition inakuwepo, upande gani umejaa, upande gani kuna magepu. Kwa hiyo ni nani zaidi kati ya Ally Kamwe na nani na Ahmed Ally?
Inakuwa ni kama
Yaani mainfluencer wa Simba na mainfluencer wa nani? Wa Ally Kamwe. Lakini wote lengo letu ni hili, we going to sing one song. Tanzania, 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 kwa ajili ya kuisupport timu yetu.
unaiona Taifa Stars kwa jicho lako la kimpira zaidi ikifuzu GB 64?
Tunafuzu bila shaka. Yaani bila shaka kabisa tunafuzu. Mpaka sasa hivi tuna pointi 4. Kongo ana pointi ngapi? 7. Ana pointi 9. Yeye tayari kashafuzu. Na maana nafasi moja tunagombania sisi na Guinea. Wale Ethiopia wale hata kwao tunaenda tunawafunga. Kama Guinea tumemfunga kwa yule Ethiopia hatuwezi kumwacha kwao. Kwa hiyo ile mimi nahesabu pointi 3, tutakuwa na 7. Kwa hiyo Guinea akija hapa nyumbani tunamtandika, tutakuwa na pointi ngapi? Tutakuwa na pointi 10. Kwa hiyo tunamaliza na pointi 10 hii.
Bana, maliza na hili hapa. Kumekuwa na mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii, zile kamera bwana, wanasema kwamba Azam uwekezaji aliofanya ni mkubwa sana. Upande wa pili naona kama wana mashabiki wanalaumu. Kwa upande wako umeionaje hii?
Kwa mechi ya leo.
Zile kamera ulizokuwa unaziona leo.
Mechi ya leo ile nadhani wamechukua wa Kongo. Azam atakuwa amechukua kwenye kampuni ya nini? Katika media ya Kongo.
Tunatakiwa tuwape heshima Azam.
Tunatakiwa tuwape heshima, sio Azam. Ile mechi hajachukua Azam, angechukua Azam usingeona vile. Azam tatizo lake linakuwa katika nini? Katika yani engo za kamera, lakini sio kuonyesha mpira mbovu kama vile. Yaani mpira wale watu wanaonekana kama ni wachezaji wa PlayStation. Umeelewa? Kiza ni kingi, yani hawaeleweki. Lakini sio Azam wale. Ina maana Azam kama wangechukua mpira ungeuona vizuri. Lakini wale ile ni media ya Kongo ndio iliyochukua, hata watangazaji wao ni wa Kongo watupu.
Ukijaribu kuangalia hapa Kongo na Tanzania ni kama Tanzania tuko juu.
Tanzania tuko juu. Katika swala la media Tanzania tuko juu. Umeelewa? Sisi watu tunaoshindana nao ni South Africa tu. Hata ukiangalia mechi iliyoonyeshwa wapi? Kule Ethiopia. Umeelewa? Si umeona? Ilikuwa hovyo vile vile. Yaani muda wote watu wanaonyesha majukwaani tu mpira, lakini Tanzania mechi ikichukuliwa wenyewe wana enjoy. Kwa Tanzania tuko juu sana, tuko juu, ligi yetu iko juu, hata uonyeshaji wa mpira sisi tuko juu.
Zungumza na Watanzania kuelekea mechi inayofuata GBC.
Watanzania tutakuwa tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Na kikubwa TFF kama ananisikia wale Skaria, tunakuthamini sana. Umeelewa bwana? Sio wa bodi ya ligi Almas Kasongo, sawa, pamoja na viongozi wenzio. Hebu waiteni Ahmed Ally pamoja na nani? Na Ally Kamwe, waweke competition katika kuujaza uwanja. Watu Ahmed Ally awaambie watu wa Simba na mainfluencer wake, tupige hamasa zetu, tuelekee uwanjani. Nani zaidi kati ya Ahmed Ally na nani na Ally Kamwe? Kwa hiyo watu wa Simba tutamwangusha Ahmed Ally, na watu wa Yanga sawa, usually hawatotaka kumwangusha nani? Ally Kamwe. Kwa uwanja utajaa tu.
Mkiingia uwanjani Simba na Yanga pembeni, Taifa mbele.
Taifa mbele. Umeelewa bwana? Mimi ndo nachokiona. Kama leo kuna wajinga wajinga wamepita wengine, watu wa Simba wanakuwa wanamlaumu Mzize. Umeelewa bwana? Hawajui kama yule ni mtoto bado anajifunza, hata tutamtumia kwa muda mrefu. Unapoongea vitu kama hivi ukiingia kwenye mitandao tayari angalizo tunatoa, waachane na hii habari. Umeelewa? Na watu wengine, watu wa Yanga wanakuambia eti kosa la Ali Salimu.
Tusimame kama taifa.
Yaani kila mtu anazungumza lake. Yaani bado ule Usimba na Uyanga. Hebu tujaribu kuweka pembeni tunapoingia kwenye nini? Kwenye timu ya taifa. Wachezaji wako wamepangwa wawili ndio hao, wenye uwezo wao wameonyesha uwezo, wameonyesha mwalimu. Na wachezaji wa Azam wako. Yaani tusiwe hicho Azam Simba Yanga, no. Kinachotakiwa taifa kwanza, uzalendo kwanza.
Nikushukuru sana GBC.
Asante sana.